Yes, tuko majira ya saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa inaelekea 10 majira ya Afrika Mashariki. Ni ndugu yako baba la baba mzee wangu wa Suma, the one and only town DJP Rajab Wakili Kabonga, ambaye kwa kurushia haya matangazo. Nilikwambia niko na kitu, niko na ujumbe. Tusikilize huu ujumbe jamani. Yeah, ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Ifike wakati tuwe tunawaza. Sawa? Tuwe tunawaza. Na kuwaza ni nini? Ni kujua hiki ni sahihi na hiki ni kibaya. Nilisema toka mwanzo, mimi sikuwagi na parti pris. Na kuaga mtu mwenye anafanya kitu kizuri na msuteniri. Unafanya kitu kibaya nitakusema. Pia sikusemi kwa roho mbaya, na kusema ili urekebike. Kwa sababu ukirekebika ndiyo faida yetu. Wewe unafikiria nchi kama Kongo. Nchi kama hii Kongo. Leo tuko dimanche, ni weekend na ni siku ya Makavu Live. Kila dimanche, samedi dimanche ni Makavu Live. Mtu ambaye amefanya hivi hivi, anakula za uso. Hivi unafikiri Kongo inastahili hali yenye iko nayo sasa hivi? Hatustahili. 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 Kwa 100% ya mambo gisi yanatakiwa yawe Mkongo, hayafiki hata 40%. Hebu kamata mfano uongozi wa Vital Kamerhe. Est-ce que Vital Kamerhe c'est un bon leader? Est-ce que Kamerhe anafanya vitu gani? Unajua ushakutana na Kamerhe background. Tatizo ya watu wengi wanaonaga wanasiasa kwa stage, kwa video, yeah, kwa picha. Lakini umuone, uongee naye tu hata 2 minutes background. Kwa mfano, sasa anafika sehemu anaenda kujirepoze sasa, juu ajiprepare kisi ataanza kutanana na watu. Haya, mwile makavuyo kavuyo mtokee, excellence nini nini, usikie kauli za mtu mwenye iko sage leader zenye anatoka. Hapana hizi zenye ziko prepare. Bale wanakiaga kuongea na nyinyi washa prepare kwa wataongea, unasema sikiza. Wakiuliza swali la hivi na hivi unajibu hivi. Akienda hivi washa panga kisi watazungumza. Lakini kiongozi mzuri ni ule mwenye hajapanga maswali ya kuulizwa, unajitokeza kwake na anakupokea na unasema sisi mnaongea naye, unasema huu ni leader. Hata vitendo tu. Viongozi wetu wengi wako mguu ndani mguu nje. Tu nawaambia mara ngapi? Kuanzia kwa rais wa nchi iko mguu ndani mguu nje. Mawaziri wengi mguu ndani mguu nje. Ushaelewa? Sasa sisi ambao tuko miguu yote ndani hatuwezi jifananisha na wao. Sisi tusiposimama kuwaambia hakuna mwenye atawaambia na watasikia. Unaona? Mimi niwaambia tena, sijawahi kuwa shabiki wa chama chochote cha kisiasa. Na sijawazia kama naweza kuwa shabiki wa chama cha kisiasa chochote kile. Kwa sababu wote wengi kwenye hivyo vyama ni wajinga. Ujinga wao ni upi? Wanatembelea wazo la mtu mmoja. Wanatembelea wazo la autorité morale. Autorité morale akisema hatutaenda kujienrôler, makondolo zote zinasema hazitajienrôler. Ona kile kilifanyika hapa ku FCC. Hippolyte Kanambe anasema hakuna kwenda kujienrôler. Watu wanakataa. Hivi leo watu ya FCC abana makarte d'électeur. Abana makarte d'électeur. Aya, recensement hii inakuya ya makarte pour citoyen. Yenye utapresenter pale ni carte d'électeur. Uko na numero yako ya carte iko pale. Alors we una ile. Unajiattendre kwa nini? Dégâts. Ni dégâts. Problème. Ushaelewa? Ndio maana siwezi kujadili. Juu siwezi fuata idea ya mtu mmoja tu. Naye ni binadamu, iko na mawazo mengine ya kipumbavu. Wakati mwingine anafanya vitu kwa interest zake yeye mwenyewe zenye hazihusiani na wananchi. Mimi sitakubali. Kwa hiyo ni ngumu sana. Sasa tukiwa ni watu wa ndio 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 bila kuwaza, ni faux. Tunakuwa watu wa ndio tunawaza, hapana. Kama jambo liko sahihi tukubaliane. Kama jambo halipo sahihi tuseme hapana kwa nguvu moja. Hiyo ndio itasaidia nchi yetu kusonga mbele. Tusiwe watu wa ndio ndio tu, hayo ni makosa makubwa. Hebu tusikilize hizi message alafu tutakuja kumalizia. Karibu sana.
Sasa batenda nini Washington?
Banasigner accord ya cessez-le-feu, njo banajirenforcer. Cessez-le-feu inaenda kupiganisha Shabunda. Cessez-le-feu banaanza kimbilia nini? Banaanza kimbilia tena baingie nini Walikale, bakante Walikale yote. Cessez-le-feu biko na lutter bangaisi watatobola Uvira. Cessez-le-feu kushe tuko tunaitika kama vita inaishi. Cessez-le-feu tuko tunadanganyana sasa tunataji ngama aéroport ya nini? Tunatena libérer aéroport ya Goma. Unishangalie. Amuko naona kama ma théâtre biko wapitisha. Est-ce que amuko na kama mko distraction, mko politicien kona lala leo kiongea hivi busubena balitengi ni formule ya mupi. Na muneona sasa vile ndio réalité. Ndio réalité. Est-ce que na wengine akufuata, tuambiane kweli. Maanake mnaona sasa vile mzungu haiko na bacheza, haiko na bajouer. Haiko na bajouer psychologie, haiko na jouer ta président psychologie. Akili iko nacheza na akili ya président wetu. Ni mtu watulielie, tunampenda na tunaendelea kumpenda kwa kuwa walitupatia marévélation, ile marévélation tunawapendea. Mais katika kusema kumaliza vita hatuyakuwa na d'accord na yeye. Parce que hatuona dalili ya kuimaliza. Unasikia? Mais kwa kuturévéler, kwa kutuonesha nchi kwa tu agresser, alitusaidia na anatuambia shipi sasa tujiokoe. Shindo hatuna tu ile akili ya kujua kama chef de l'État déjà shamaliza hapa. Ile yote inatokana na nini? Faiblesse. Juu ya nini nataka kusema vile? Papa, wewe mko naona mtu iko nenda ongea inakuwa sa vile chambre moya uipatie bapangai 50. Isikione kama biko anasema iko so mtu ana mtu iko sa vile mwenye kwa atujue rôle. Wende ongea na nini na Israel, mie ndakupatie hiki nda utafanya hiki utafanya hiki kwangu. Etats-Unis ndio unamwambia utafanya hiki utafanya hiki kwangu. Unaenda kwa mwingine unamwambia utafanya hiki utafanya hiki kwangu. Kile kile kimoya kile. Kile kile kimoya uko na mazunguka hapo. Eske biko na tora sasa vile tuka tuko tunaongea biko kumsimamo wala. Ndio ile biko natoka kusema ke maaccord tunasinyaka busubuhi, busiku tunazikatana. Tunasinya magharibi busubuhi tunabaluka. Sasa wakati mzungu unaona engagement moya uko unaipatia kazi moko unaipatia tu 20 30. Iko nachanganikiwa. Banaona huyu mtu njo ile batu tuangalie mbali tujue tuko tunaenda mwai. Sasa mzungu anaangalia sonda ku Israel, Israel égale Amerika. Unaenda kwa France, ba France égale ba Amerika. Unaenda kama kwa Babeli, Babeli je égale bale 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 bale. Ukaenda Russie seme donc mzungu hawezi kutrahir mwenzake mumanini yabo kufaida zabo. Bongo batekala libriki ile masenke pays biko mu droit de veto bataongea wanasema huyu mtu hatuna confiance naye. Twendeni tuna umu. Ndio kwa maana ushaona Kagame. Kagame ishamaliza vita yake yote. Wakati ya kwenda nazunguluka, kwenda naongea ongea, kwenda naingia kuma dialogue, kwenda naingia kuma réunion, kuma conseil fulani, Kagame anatendele wakati. Aisha kwa na watu yake banaanza kumsikilizia habari zote, banampatia tu. Banaambia batu yako baliongea hivi, huko hao baliongea hivi, huko hao baliongea hivi. Ale achana bale. Anekala. Amerika, France, Bangleterre, banani banani bote, bakatariste bote bashajua tu. Ule ni mtoto wasikuwa anajibabaisha kuruka maavio, kwenda anajihangaisha kujichokesha matransport manini, ikala pale. Mule mule synergie kama ndio CRG ya nani ya Tshilombo anaanza president wetu anaanza diriger pendant 2 ans. Batu ya Kagame biko mule ndani. Vyote vya batongea yote batapanga juu ya kudéstabiliser Rwanda, Kagame ataipata msekonde na France déjà na wala Amerika wala wanani watasema unaona wale banaita tena Tshilombo, twende ku dialogue fulani, bana mudistraire, bana mtusha kama vile vile, bana mutia mu bingine na tuko tunaenda mpaka ile wita walisemaka mpaka combien des années na tunakia kwa distrait, tunangwa tunachoka gouvernement bebiko mikono ya rebelles na wanasema tuishi tu basi na hawa tu vipi, na mpaka pale sasa tunakia comprendre na ndio banatukamata sasa en otage, na bakisha tukamata en otage na banatia drapeau na wafraka inaanza tumika na mache inaishia pale. Kisha sasa kwa kia kutobola Uvira haita walomba tena kitu paske ka Uvira kanakuwa ni ka ile kaizi kwa tena na sekonde. Na ndio maana mimi naonyesha biko Uvira wazalendo, msiwaze kuanguka ya Walungu, Kabare, ingine materritoire ziko mu Sud Kivu, ile ndio tabakiaka parfait. Bakikamata tu banajimaîtriser banakuwa tu pose ingine tuwaza pale, mujue kama Uvira nayo itakuwa en otage qu'il sait qu'il neige. Ili tuambiane kweli, ndio nawaambia, mmetuombe Mungu shi peke tujikomboe, tuache mabarbari, tuache ukabila, tuache nini ukabila, tunajua ni wakabila ndio wa Banyarwanda hapa. Hatuna Munyamurenge wa nchi ya Kongo, ni Banyarwanda. Munyamurenge ni mtu wa Mulenge, ni wale Walenge ndio Banyamurenge, wale wengine ni Banyarwanda 100%. Unasikia? So ndio ile habari nitaka bonesha, tushimame, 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 tupezane mawazo, tuache kujidanganya.
Kama tuko tunachunga ukombozi kutoka Kinshasa. Bongo, ukombozi kutoka Kinshasa ni kutuangusha, ni kutuperdre. Parce que kungilikuwa ukombozi hata musikie biko na former ba former milioni, hata kama mko mnasikia ba réforme ya armée, ba tu former combien de militaires ishaingia ile papa inabakilia kule ku west, ile inabakilia ku west, musitafutie huku, muniambie depuis balianza former est-ce que basha shindwa kutosa ba commanda ya ba commanda banaweza kamata bateau de commandement ya armée mwabale bale ba officier mwabale bale biko na former depuis likamatia pouvoir 5 ans 10 6 tunda kimbilia ndani mwalinda ku formation pendant 3 ans hayakia na matière mukichwe mpaka waende na rudilia tu kwa bale bale RCD tu AFDL tu ex-FAZ bale ba mwanza zamani biko pale, ba komanda benye banajua ba general Nabiola biko pale, bakasongo mbayo bakasongo banani baeluki bako pale, hata beshazeeka biko na matière mukichwe. Na kuko bengine bangali biko viva biko ba Congo Brazza, bengine biko kama Angola, bengine biko Maroc pale, benye bana banaweza kuwa na butamu ya kusema banakia libere na bajulikane bako na mapalmarès mpaka baende bakamate RCD AFDL plus mota basi kidogo mwamwena amuno batraite kidogo ni wale baba walikuwa kwa MLC, tuambiane kweli. Mais hii zote ni forme tu zilikuwa formé na AFDL, balikuwa formé na RCD, bote c'est la même morale, même si baba batilishi papa keba au watu wajua maana ya mixage brassage. Mixage brassage, nani anajua maana ya mixage? Nani anajua maana ya brassage? Kutosha mtu ideolojia mwingine mtu lingia mkichwa, c'est grave. Bamobutize mimi nakwambia mpaka sasa ukiangalia mabatayo makompani ma section manini kwa ikuko commandement yeko commandé na ex-FAZ hawezi mkorompe hata ufanye nini. Na ukiangalia 100% bale ba ex-FAZ hauta batosha ndani, hawezi bakuta ndani mwa bale bale bote banani usabie mu bote ba traite utakutanisha ni mwa bale bale ba bale bale bakadogo ya nani ya Laurent Desire Kabila Kiana balikuwa formé na ba Rwandais na ba Ugandais. Uko nasikia kwa nini sasa hawezi kuwa nakamata mabale maison militaire ya chef de l'État? Mimi na wazazi banala ndani ni ma RCD maison militaire bale bale ba mobutisme. Sasa tuko tunatafutia sasa ushindi wapi? Tujirudie emo sisi wenyewe, tushimame imara, tukomboe nchi yetu ya Kongo. Tusitafute watukombolee. Siku tutajikutaka kujua tena, mimi narudilia, siku tutajikutaka kujua kama kupigana, tujue kama ni kukufa na kupona. Hakuna mwenendaka mkijeshi anasema si mimi naenda juu naenda ishi. Anajua kama mimi naenda njoku. Mimi naenda tu ni viwili nikiishi maisha yangu iko sawa vile mimi nahesabia kidole ya masaa. Anaweza akakula vyake ndio anakuwa vile akazala, lakini anajua mimi nasabilika kufa. Nikienda kuvita siende kwa sababu aseme nenda rudi, mimi ndakufa. Nikirudia nashukuru Mungu. Kwa bari. Na sisi kama tunaishi leo ni kwa neema ya Mungu sisi wengine. Na kuonesha kama na sie tukatale kufa, lakini tujue kama mlango wetu wa kufa iko. Lakini kama tunakufa na tulikomboa na tulibacha na wengine watawaki na usalama, ni jambo la muhimu. Lakini hii boga haitatubeba fasi, haitatubeba fasi. Uvira watu washabakia tu mu distraction, kuzungulukia fasi. Ile sentire banatia pale Uvira. Ile sentire banatia pale Uvira. Walungu iko kumapua yao pale. Mwenga iko kumapua, Mwenga na Walungu biko fasi moja. Nini Mwenga na Itombwe biko fasi moja. Sasa batakia tobola Mwenga wanafika Itombwe. Na biko nazogea na wengine biko pale nini Mulenge pale Minembwe. Tuko tunawaza nini? Eske tuko na kama adui tu deja mundani mu mapua yetu mle Muvira, lakini tuko nasema tunaangalia tu Kamanyola, tunaangalia mu milima, na kutosha adui mwenyeko pale Minembwe pale yulu kwe nini Kilembwe. Isha shinda nini? Ndege ziko miaka ngapi bale biko pale? Inakuwa sana armée réserviste ya nini ya gouvernement banatia tu pale wakati mwende mtakuwa bouger huko, mais siku batakiaji renforcer. Kule kabiko naingia kule Shabunda. Biko naingia choko na fani. Sijua kuna ba renforcer kule bapate effort. Ole bajikaze batoshe kwanza ile buchafu niko pale yulu Kilembwe, Minembwe kama Minembwe batoshe kule kwa wazi aeroport ya Minembwe bakie wazi bajikute biko bien, kisha sasa ndio wakienda nafagia pole pole pale kuna bashinda. Mwingine banakamata kuirécupérer iko na bashinda. Kamata nizibiri. Depuis baleza kufulukuta amuko na kamata. Donc ni maconsigne banakamata iko na dietidie tena. Batakia chomoka tena. Bakisha ingia Shabunda hamuta batosha tena. Munipatie tu mwingine moya depuis banaingilia ndani ya baisha tosha. Mnaweza kuanza pigania mkatikati ya magroupement sasa. Muma village mais territoire ishakamatiwa. Est-ce que tuko tunaenda wapi?
Amoni kama tuko nadanganyika. Njoo ile tushimame. Bajikazi kwanza tukamatie Nzibi, bakamate territoire ya Nzibira, bakamate ya Kabare, bakamate ya Walungu, bakamate Masisi centre, bakamate tuangalie banakamata hata territoire hata tano sita zilizo karibu nabo. Mazile ma vile za kamata, zile ma province za kamata. Nao watajisantiri na peke batadepose na batalomba ile négociation biko nalomba na batalomba cessez-le-feu ube batalomba kudialogue na banatoka. Lakini vitu tunaongea hivi, Kagame anajua chai ya rangi ile. Iko na usiku na mchana na renforcer. Usiku na mchana na renforcer. Na shi tuko na bakia tunasema tuko na maliza vita na biki. Ni neema kuimaliza na biki. Ni neema. Na Mungu aisaidia muvivu. Depuis tulianza omba, hata Biblia nasema ombeni na piganeni. Mungu aliambia wana wa Israeli muombe kwa bidii na kwa nguvu na mupigane, na mimi nitawashindia. Sasa shi tuko tunaomba, magoti tachubuka na takatika na tutaona Mungu anakia tusaidia. Shie peke Mungu tupatia uwezo na nguvu yote tupigane sasa. Mungu atuambia sisi tuende tufanye mikataba. Mungu atuambia tuende kwa dialogue. Kuvita kuna kwa dialogue. Mtu sasa kuingilia mwako mtena dialogue jusqu'où mpaka wapi? Depuis 1996 sisi tulikalia tu madialogue. Rwanda shatujua kama shiba na tudistraire kana madialogue na nyuma wanatakuwa na tu venka. Kama tulitikaka kupatia passage mu 96 parce que régime ya Mobutu tulikuwa tu batu walikuwa ichoka na tulikuwa tunajua kwa tuko naenda na tulikuwa tunajua siasa. Lakini leo hawezi danganya tena watu. Na Mobutu mara 10 basi tungeachaka hata Mobutu parce que Mobutu hakutusufiri mpaka mu niveau ya hivi. Mobutu hakutusufiri, alikuwa na mabaya yake na mazuri alikuwa nayo tena mingi kushindia hata ile. Angituachaka juu shiba Kongomani hatuna besoin ya kusema mtujengee mahopitali, mtujengee tu barabara, mtupatie kura, mtupatie na maji, vingine venye mviache shiba ta develop. Muya lazima mtupatie tunjo amani. Na ile mabarabara yenu muyache tunaweza kuwa na chimbula hata manini, tunakuwa teta mamiti ndamo barabara ile mamiti tunakuwa na mitia, tunakuwa na pita au tushazoea ile souffrance. Lakini lazima tu mtupatie amani. Amani tunyo tunalomba. Na amani itatoka wapi? Hakuna amani kumeshipika tutafutiana. Tunachoka. Roho zinafika mwisho. So tunatoka kwele page. Papa, mimi nasema hivi. Pardon, mtanisamehe. Mimi nasema hivi. Rajabu, mtakuwa ananipatia rezo. Mimi nakwambia hivi. Kongo, pardon, mimi nacheka juu ya huzuni, sio furaha. Nilisikia watu banalalamika, banapiga yowe, banapiga yowe, banapiga yowe. Papa, muache Kamerhe na Vital Kamerhe na chef de l'État Tshilombo baikale fasi mwa UDPS iturumie, ache ile manini yake, iache ile mapanique yake ya kuintoxiquer population, ya kupaniquer kwa réseaux sociaux. Sai Vital Kamerhe haiko mu gouvernement, iko kinafundisha mais batu yake batu liko mu gouvernement presque, surtout kwanza kuma entreprise za l'État, ma DGM manini manini vile kwanza ndio musisemi kule ndio kuibana yana vile vyote. Sasa UDPS kumpiganisha vita ni kitu moja naambia kwa sai sasa, mtambie solution gani sasa kamatike vya haiko ye msaliti wanasiko ngambo ya FCC, ngambo ya nini ya nini ya M23 na ngambo ya gouvernement. Papa, sema songe ni panique ya bapoliticien. Ule bwana kwa kweli, na mimi nabaambia na mtakiaka kuniambia kule mbele, ule bwana alikuwa na siasa moya ya mzuri sana ya kutufungula mwe minyororo tuko nafungwa ndani na kuéclairer chef de l'État kwenye iko natubeba. Kama mlikuwa mnajua habari, ndio chef de l'État anaona na kia machungo kwake. Baache bale bawili tubaikalishe fasi moya, tubolize bwana, jambo gani litumaka mnajitosha mnajiuzulu mwepeke Geneve, kujiimposer Geneve na kujiuzulu na kutia yenyu kazi UNC UDPS ndio yenyu mlifanyaka mliundaka. Juu ya nini mlitokaka mkenda fanya zile makoro yenyu Kenya? Zile akoro nini mlifanyaka hako? Mtuambie ni makoro gani mliendaka andika kule Kenya? Ndio ma question tubaulize zile question. Tusibatafutia ko vingine. Shenjo tujule leluko. She tuwapoze zile ma question nini balendaka fanya Kenya. Basi tudanganye hizi maakoro za mnasikia sema huyu atatumika mu 2023, huyu atatumika 5, mwingine 5. Hapana. Hapana. Ni maaccords zimoya zinafichama ndani après zile za Kenya, zile ndio wanakia tutilia mbele. Mais kuna maaccords dynamique ferme Ze banatufichamia yako abo bawe tuwaambie, batuambie, she tubaulize, batuambie ni accord gani balikamataka Kenya, na après kutoka Kenya accord gani walikia kamata na Joseph Kabila pour que ili pouvoir wabatie mikono abo mbili.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutane majira ya saa 12 kwenye mitazamo yetu na watazamaji wetu. Bye bye.